Madoko aliyekuwa akisherehekea miaka 50 ya ndoa. Hezron Kimari ana taarifa hiyo kutoka Taita Taveta.
Sekta ya utalii Taita Taveta imenawiri hasa msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, huku familia zikiungana kwa pamoja kufurahia kwa pamoja kwa mara ya kwanza tangu virusi vya korona kuripotiwa humu nchini.
This season was very amazing. It was really good compared to last season because of all the COVID situation. We couldn't celebrate as we have been the previous years. So I'm really happy we've gotten to spend time as a family.
Na tumeshukuru kuja ku celebrate na wenzetu, familia, marafiki hapa Taita Hills. Tangu mwaka uliopita ilikuwa ni changamoto kwa sababu tulikuwa hatuwezi, kulikuwa na curfew nchini, tulikuwa hatuwezi kutembeleana wala kusherekea sherehe zozote kwa sababu tulikuwa manyumbani mwetu, lakini tunashukuru up to mpaka wakati huu tumeweza kuja kwenye likizo hii.
Kwa mujibu wa usimamizi wa hoteli ya Taita Hills, kaunti ya Taita Taveta, idadi kubwa ya wageni ni watalii wa ndani kwa ndani ambao wamechangia pakubwa kukua kwa uchumi wa sekta hiyo.
Kwa sahihi tunaweza sema kuna very big, big improvement. Wageni ni wengi, especially hii festive season. Tuko na a lot of locals, bado tunapata internationals wengi kutoka Russia, kutoka Romania, lakini 90% of our occupancy this festive season wamekuwa ni locals. Na uzuri wa locals wakija kwa holiday wanakuja siku mingi, 2, 3, 4, si kama internationals wao wanakuja leo wakienda kwa hoteli ingine kesho wakizunguka circuits. But holidays kama hizi za festive tunapata locals kwa wingi na wanakuja sana kwa siku 2, 3.
Mmoja ya wageni ni mstaafu Mazen Madoka ambaye alikuwa akisherehekea miaka 50 ya ndoa kabla ya kuweka taji kwa mmoja wa wanajeshi wa Kiafrika waliofariki katika vita vya kwanza vya dunia huko Maktau.
I think that is important, and that's one of the reasons why I am here, because we've got to get our own people to get out and see what we have been able to do, instead of glorifying these expatriates and ignore our own fellows who died fighting for this country. And Taitas, as I say, in the First World War died, a large number died fighting for that freedom of ours.
So it is wonderful to know about our people. I see the soldiers had no shoes even when they were carrying those things. They had no shoes. While the people they are carrying food for or whatever, they are all loaded with their guns and very well dressed. But these poor fellows, they are just walking barefoot. But we can't complain because out of all that, we have learnt a lot.
Aidha, watalii hao wamezungumzia hofu yao endapo serikali itatangaza kafyu au kufungwa tena kufuatia kuripotiwa kwa visa vya Omicron.
What I would want is for the government to trust in the citizens and trust that the citizens can be responsible enough so as to be able to contain this new variant. And also, I wouldn't want the government to close down as they had before.
Mimi siwezi omba kufungwa tena, lakini kwa kifupi nasema kwa sasa hii tumekaa na corona sana, tumezoea, tumeendelea kuishi nayo na tumejua kujikinga kama wageni pia wanafuata. Kama sasa hii hata serikali ya Kenya imetuambia tuchukue certificate, bado tumecomply. Kwa hivyo sisi kama hoteliers tunajaribu kila mbinu iwezavyo kukubaliana na masharti yanayowekwa na serikali.
Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Na mtazamaji, ni Marsden Madoka wala sio Madoko. Chama cha Democratic Action Party of Kenya.